Kwa jinsi nilivyokuona, nimetokea tu kukupenda kakaangu.
Nashukuru. Na mpenzi wako.
Una mpenzi wako? Sasa mpenzi wako si tunaweza tukawa wawili tu jamani.
Hapana, siwezi nikaingia kwenye mahusiano mengine. Huko ni namba yangu ya simu.
Basi naomba namba yako. Mimi unavyoniona niko single miezi 3. Na mimi nimekuona tu barabarani. Yaani nimetokea tu kukupenda.
Siwezi nikakubali kwa haraka haraka kiivo, yaani sijui wewe mwenyewe unaweza ukanichukuliaje.
Kaka, mimi nina mapungufu gani kwa jinsi unavyoniona?
Au na mapungufu.
Ni mbaya?
No, you are so cute like.
Sikuvutii?
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.
Kinyamwezi kabisa, anaitwa Motown Sanya. Wasafi Beti, mkwanja kila beti. Endelea kubashiri na kutumia Wasafi Beti, bonyeza www.wasafibet.co.tz au vipi? Mimi nafanya kile ambacho kila siku kinatakiwa kufanyika kwa ukubwa. Na kukumbusha tu Abdi Shoes, miguu mikali OG kabisa, unaipata Msimbazi pale Kariakoo. Mwambie Abdi Shoes Motown Sanya ameniambia nije kuchukua kiatu OG kwa bei rahisi kabisa. Oya, niko na mtoto Sophie kutoka Jua Kali. Lamata kanisukumizia pale, kaniambia ishi naye huyo. So mimi nimeishi naye kwenye Hivi Ni Kweli. Let's go ukaone kile ambacho nimekifanya. Vile vile ni vile vile waite na familia yako tukae kwa pamoja. Ririzio ririzio.
Ehe, niambie. Uko poa? Sikia, nitumie hiyo hela sasa hivi. Kaka njoo. Nitumie hiyo, ni shilingi ngapi unaingiza? 500,000. Niingizie sasa hivi maana nataka nifanye shopping. Unajua mambo ni mengi. Niingizie sasa hivi, naona wakala pale, niingizie sasa hivi. Haya poa. Sasa hivi. Haya.
Sasa
Safi za kwako. Mambo. Nauzaje?
sisi moja moja.
1,000 moja ni hizi kubwa.
Sisi 3,000.
3,000. Nzuri.
Karibu.
Za kuungisha. Nikitaka kuchukua hizi zote bei gani?
Nataka ngapi?
Zote. Sasa kuchukua hizi kubwa zote ndefu bei gani?
15,000.
Punguzie bana.
Sisi hapo.
30,000. Na huyu bora kaishanitumia hela, maana nilikuwa sina hela. Kaka. Kwa zote 30,000. Tunaweza kuongea kama hutojali.
Hamna shida.
Mimi naitwa Amina. Nina kama miezi 3 hivi sina mahusiano na mtu yoyote. Nipo tu. Nimekuona hapa unapita. Yaani tu moyo wangu umetokea kuvutiwa na wewe. Naweza kukusaidia.
So unasikia?
Nataka kusaidia kushare.
Ukinisaidia hivi. Mama mwenyewe hapa nilipo. Yaani ndo kazi.
Mimi nitakupa hii hela yako ya kila ya siku.
Unasikia?
Kwa siku unaingiza shilingi ngapi?
Kwa siku inategemeana na mzigo ambao nakuwa nimetembea nao, na inategemeana na mzunguko wake na kuaje.
Samahani, mimi naongea na huyu mtu ameniambia na hela imeingia. Halo.
Halo, sasa nimekutumia ile hela umeipata hapo? Iangalie, nimetuma 500,000 hapo, bado 500,000 nyingine nitakutumia baadaye.
Nimeiona hapa 500,000.
Haya, asante. Baadaye nitakutumia nyingine samani, lakini baada kama nusu saa hivi au saa moja kwa nitakutumia 500,000 nyingine.
Aya, unitumie basi sasa hivi.
Umeona mimi unavyoniona niko single miezi 3, na mimi nimekuona tu barabarani, yaani nimetokea tu kukupenda. Kama ni hizi nini hizi, mimi nitakulipa hata ya wiki nzima, ila tu nikubalie tu mimi niwe na wewe. Nakuomba
Yaani mbona itakuwa kwa haraka sana.
nikwambie kitu, jiulize, nimeona watu wangapi hapa barabarani.
Najua ndio maana kwambia hivi, nasikia ndio maana kwambia hivi, siwezi nikakubali kwa haraka haraka kiivo, yaani sijui wenyewe unaweza kunichukulia
Nikwambie, nisikilize, nikwambie kaka, mimi nina mapungufu gani kwa jinsi unavyoniona?
au na mapungufu.
Ni mbaya, sikuvutii
No, you are so cute, lakini saa mapenzi da.
kaka? Mimi nakulipa, mimi nataka tu leo, najua unaumia, najua jua ni kali. Mimi leo nakupa 200,000 ukapumzike nyumbani mapema, nitajie namba yako ya simu nikutumie hela.
Alafu baada ya hapo inakuwaje?
Baada ya hapo, mimi nataka tu niwe na wewe.
Kwa leo leo,
Kwa leo mimi nakuhitaji wewe. I know una mke, mimi nakurushia hapa 200,000 sasa hivi.
kwa leo nasikia yaani kwenye mahusiano pesa sio kipaumbele sana, sawa, lakini mimi naweza nikubalia wewe kutoka moyoni, si ndio? Na nikakuhitaji na nikakupenda vile vile, si umeona? Lakini hizi pesa natafutwa, leo unaweza kupata, kesho usipate, umeona? Pili, mapenzi sio pesa. Mapenzi ni maridhiano ya watu hao wawili, wewe na umpendaye, umeona?
Wawili.
Lakini mapenzi vile vile yanajengwa. Naweza nisikupende leo, lakini nikaja nikakupenda siku nyingine, si umenielewa?
Naomba nitajie namba yako ya simu, samahani kama hutojali. Ni ngapi ngapi?
Baada ya hapo, amna amna amna,
Nakutumia kwanza hela. Nakutumia hela kwanza. Nakutumia hela kwanza.
amna,
Umeona wife wewe, ngoja kwanza.
Nataka nitumie.
subiri kwanza,
Nakupigia.
Nakutumia hela.
amna amna, subiri kwanza,
Nakupigia mwanangu, ngoja kwanza, maana kuna vitu sivielewi.
Subiri nini? Mimi nakutumia hela 200,000.
subiri kwanza, nipe na risiti
Na siku zote kama nilikuwa nasema sivielewagi vitu. Afu nikiwaga mimi na mind na ngoja.
Subiri basi. Subiri kwanza.
Hebu ngoja. Unataka kwenda wapi? Tulia kwanza hapo. Hebu ngoja nakupigia. Nakupigia.
Brother,
Nakupigia kaka. Unani
brother, nasikia mimi ni machinga, umesikia?
Naam.
Usinihisi vibaya kabisa ni brother, umeona?
Kivipi?
Sababu unasema kwa vitu vielewi, sababu mimi ni binadamu, umeona? Dada, hebu dada, njoo njoo njoo, siwezi kuja, dada, njoo, dada, njoo hapa.
Hebu ngoja, tulia. Mwache. Njoo hapa, hapa barabarani. Ngoja, tulia hapo hapo ulipo. Tulia, namaliza hii. Oh, usiwaze. Ehe, nielezee nakusikiliza. Njoo. Ah, sasa ukikimbia umeona? Faza.
Kaka, anko.
Si unakuja kutokea huko juu eh?
Kaka.
Ah, na mimi nakuja. Tajiri. Mimi na wewe tunaongea kama wanaume afu ukinikimbia yani unakuwa unakata zaidi. Nitulie nini sasa? Yaani unaniambia mimi nitulie tena? Na mimi nakaa napoteza muda wangu kusikiliza afu sasa hivi unaniambia nitulie. Sasa mimi nakwambia nakusikiliza afu natoka kule. Ngoja kwanza niongee na wewe. Dada.
Kaka. Subiri basi nisikilize mimi. Basi kwa vitu vyako.
Unasema
Kaka. Shika basi vitu vyako. Nisikilize.
pale ulikuwa unaenda kufanya nini pale? Pale ulipoenda pale kwa wale mama pale. Yule mama ambaye hataki hata ulienda kufanya nini?
Wale wa mama
Yaani pale kwanza ulienda.
ni wateja zangu muda mrefu sana, nauziaga na nini, umeona?
Ah, unawauzia uzia. Kumbe huko wakati unaniambia nakwambia nisubiri utaki.
Ni mimi kwa sababu mimi mara kwanza nitaka niongee na wewe, sawa? Nitaka niongee muda ni sawa pale pembeni. Kwa brother, naomba tufanyeje?
Tuongee.
Naomba tuongee. Alafu nikuangalia katika swala kuongea na mimi haupo. Umeona? Yaani muda kuongea na mimi haupo.
Alafu unaongea tu na simu unanikunjia sura, nikaona hapana, hapo unajua unaweza ukapigwa hata nini. Unaweza hii mawasiliano kitu nikaona wewe niangalie.
Sema kwa hiyo leo nimekubamba mwanangu.
Hii gari silipaki kwa juu hii gari lakini siku wow, kama nilivyo ushanibamba bwana.
Ah, nimekubamba sijakubamba. Nimekubamba. Ah, mwanangu umenywea mwanangu kwanza ni wewe unajua mimi sema kiukweli hapa pale na mimi ulivyoondoka vile nakwambia nisubiri afu kaniambia tulia.
Hamna. Nikwambie kitu.
Sema sasa huko unaelekea wapi huko? Umenichanganya?
Hata umenichanganya sana bwana.
Ila wewe umenichanganya kwa hiyo unaona pale nilivyokuacha?
Kwa
Ulivyoingia pale akasema kule wapi kwanza? Ndio maana nikatulia nikamwacha aende yule.
unajua cha kwanza lazima uangalie kwanza usalama wako kwanza. Sababu unajua nani kwa Mwanza.
Sasa yule mama unaona unamuuziaga vitu?
Umesikia? Unasikia? Yule mama fresh tu, fresh.
Anakulipaga fresh? Ah.
Kaka, mambo. Samahani, naomba tuongee. Tunaweza tukaongea? Kaka, samahani, najua unijui, sikujui, lakini tu mimi na matatizo na kwa jinsi nilivyokuona nimetokea tu kukupenda kakaangu.
Mimi nashukuru na mpenzi wangu.
Una mpenzi wako? Sasa mpenzi wako si tunaweza tukawa wawili tu jamani. Hmm?
Hapana.
Basi naomba namba yako.
Namba yangu ya simu?
Naomba namba yako.
Mimi nitakutafuta.
Sasa utanitafutaje? Basi naomba namba yako kakaangu jamani. Naomba namba yako.
Eti wapi? Mimi nashukuru.
Basi naomba unitajie namba yako.
Namba yangu mimi ya simu.
Mm. Kwa nini? Na maana mimi sijavutiwa na wewe, uwezo hujanivutia, labda sijakuvutia unavyoniona.
Hapana, siwezi. Utanipa changamoto sana kwenye ndoa.
Changamoto.
Kama hivi unavyoniambia unanipenda. Please.
Basi sogea hizi gari usije ukagongwa jamani. Itakupa changamoto ipi jamani?
Yeah. Utanipa changamoto kupokea simu au kupigiwa simu.
Na maana mimi hujanipenda.
Hapana. Mimi sio mtu wa namna hiyo.
Kweli? Sikiza nikwambie kakaangu, mapenzi ni popote. Haijalishi umeniona sehemu au hujaniona, lakini mapenzi ni popote kakaangu.
Hilo nafahamu, lakini sasa endapo kama tayari na mtu siwezi nikaingia kwenye mahusiano mengine.
Mimi niko single, sina mwanaume na matatizo. Yaani tu nina kama miezi miwili au mitatu niko single. Yaani unajua nimetokea, yaani nilikuwa nimetokea huko, nimekuona nikasema wakati mwingine kumwambia mwanaume kama unampenda sio kitu kibaya. Si unaelewa? Kumwambia mtu kama unampenda sio kitu kibaya. Mimi nimetokea kukupenda. Basi nielewe.
Sasa unanipendaje haujui background yangu kama mimi ni jambazi?
Jambazi, wewe unaonekana ni mstaarabu bwana.
Utakubaliana
Hmm? Wewe unaonekana ni mstaarabu kakaangu.
unaaminije yani unaniaminije yani?
Hmm?
Unaniaminije kama mimi ni mstaarabu?
Uko smart, nikikuangalia juu mpaka chini. Wewe ni smart, unaonekana huna tatizo lolote.
Hata mfano kama naweza nikaonekana smart kwa sababu majambazi siku hizi sio lazima uonekana kwamba uko vibaya.
Basi naomba namba yako.
Namba yangu ya simu? Hapana, namba yangu ya simu siwezi nikakupa.
Au
Labda nikupe namba ya ofisini.
ofisi. Kaka, hivi jinsi unavyoona mimi nina ubaya gani?
Means sio kwamba ni ubaya, ila ukinitafuta kwa kupitia ofisini itakuwa rahisi zaidi, ila sio namba yangu ya simu.
Kaka, mimi nina gundu la aina gani basi mpaka usi
Hauna gundu, sijasema kwamba wewe ni mbaya, sijasema kwamba wewe yani kwa namna yoyote ile, ila tu ni kwamba nikupe namba ya ofisi, nipigie ofisini, nikiwa ofisini nitapokea simu.
Kakaangu, hiyo ni mtihani, utanipaje namba ya ofisi jamani?
Sababu mimi pia ni mfanyakazi, kwa hiyo ukinipigia ofisini itaonekana kama ni mfanyakazi.
Basi naomba nikupe namba yangu.
Namba yako ya simu?
Unitafute wewe pale utakapoona sasa kwamba wewe unahitaji utanitafuta mimi, naomba nikupe namba yangu.
Unanipa mtihani sana dadangu. Mimi nakupa namba ya ofisi basi.
Kwa nini unipe namba ya ofisi wakati mimi nataka namba yako?
Okay, hadi.
Namba yako lakini mimi nitakutext, iko WhatsApp.
Sawa.
Haya.
Sasa usifanye hivyo.
Haya basi sawa, ngapi?
Wewe 07.
07. Hii namba yako iko WhatsApp.
Ipo WhatsApp.
Unaitwa nani?
Iko 88.
Nani?
88. Umeandika sawa?
Unaitwa nani?
Andika kwanza namba, maana namba umekosea.
88. Ehe, unaitwa nani?
But unaweza ukanipigia ukikuta kwamba mimi sipatikani, mimi unaweza ukamkuta mtu ambaye yupo ofisini anaweza akaipokea.
Haya, sawa.
Wewe unafanya nini? Unafanya nini na huyu jamaa?
Mimi nimemkuta huyu dada anahitaji namba yangu ya ofisi.
Sasa wewe, mimi nimesimama na huyu kaka, unataka nini?
Unajua wewe mwanamke wewe.
Kaka, mimi nitakutafuta, achana na huyu.
Oa bro, hebu nielekeze. Unajua mimi sielewi afu mwanamke.
Akuelekeze nini? Mimi nimempenda huyu kaka, niache.
Tulia basi, tuongee na wewe.
Niache. Kaka, achana na huyu. Mimi tuongee mimi na wewe.
Huyu ni nani?
Mimi simjui.
Huyu ni nani? Sasa mbona nakunyoshea vidole kama mjui?
Achana naye. Achana naye.
Sio niachane naye. Wewe mtu ametukuta hapa tunaongea.
Kaka, tumeshakubaliana unanipenda
Bro,
Swala ngoja.
tu au nini? Ndio namba yako ushanipa au?
Ngoja kwanza.
sikilize mwana.
Ngoja kwanza. Kama umjui, kwa nini anyoshee kidole na akunyoshee kidole?
Huyu kaka na matatizo naye.
Kwa hiyo unamfahamu.
Mwache. Tushachana.
Ngoja.
Simjui bana, tuongee mimi na wewe.
Ngoja ngoja. Ngoja ngoja.
Simjui kwa sasa hivi, kwa sasa hivi simjui.
Ngoja.
Wewe unanijua?
Ngoja. Tulia.
Unanijua wewe?
Nimetoka hivi kuna mwanangu amepita na bajaji hapa kaniambia wewe mwanamke wako tumemwona kasimama pale. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaendelea na huyu manzi.
Kitu gani?
Ndio maana sasa hivi akili yangu inaanza kuniambia huyu manzi ni mtu wa kurukaruka, hata hii mimba aliyobeba hii inaweza ikawa sio mimba yangu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo naona mnajuana.
mimi nimekutana sina
Na hii mimba inaweza ikawa ni ya kwako wewe, sio ya kwangu mimi.
ngoja kwanza. Umesikia hapa alivyokuambia kwamba tumekutana amenipenda.
Kaniambia nini?
Tumekutana hapa sasa hivi
Lakini tushakubaliana, tumebadilishana namba. Wewe
Ndio mmekutana leo?
Mimi ndo nimekutana naye.
lakini kishaniambia ananipenda, tumeshakubaliana. Si ndio kaka? Na namba yako umenipa.
Sio tukubaliana. Mimi nimekupa namba ya ofisini. Mimi si ukinipigia unaweza ni namba ya ofisi.
Hii namba yako ya ofisi. Lakini tushakubaliana. Huyu kaka ndio hii ni mimba yake, lakini mimi nakupenda wewe.
Tumekubalia. Kwa nini ulilazimisha tukubali? Kama ni mimba yake basi ngoja yeye alee.
Ah no, mimi nakupenda wewe bwana.
Nani ale? Mimba ya kwako afu niambie tena mimi.
Sasa ngoja.
Nakupenda wewe. Njoo bana kaka, njoo, mimi nakupenda wewe.
Ngoja.
Basi utagongwa na gari, sogea huku.
Swala la upendo ni swala gumu sana dadao.
Kwa hiyo nipendi.
Sio
Tumeshaongea hapa na umenipa na namba ya simu kaka wewe.
kwamba sikupendi, sijui wewe.
Unanipenda. Unanipenda. Na kama unanipenda mimi, utanipenda na huyu mtoto.
Siki mapenzi. Hapana.
Kwa nini?
Hapana, mimi nashukuru dada. Ngoja mimi niende.
Nisikilize basi, achana na huyu.
Faza.
Nisikilize. Nisikilize basi, nisikilize, achana na huyu.
Faza.
Ngoja nikwambie.
Faza.
Ngoja nikwambie kaka. Ngoja nikwambie. Huyu mimi nimeshaachana naye.
Njoo bro.
Amenifanyia mambo mengi sana.
Oa mimi ni unakumbuka kuna kile kipindi nilikwambia kwamba huyu manzi mimi siamini mimba yake mshue.
Ndio ulishaniambia mwanangu.
Mimba ambayo amebeba inaonyesha kabisa sio mimba yangu. Mimi alikuwa anataka kunipakazia.
Ndio maana kwamba mwanangu mimi nishakwambia, nishakuonya toka mwanzo, huyo mwanamke wako anaonyesha kama hajatulia na mwanzo nilikuonya kabisa nikakwambia hiyo mimba una uhakika ni ya kwako.
Hebu ongea na huyu bro.
Sasa
Hebu bro ongea na
hebu nipe niongee naye.
Halo?
Ujambo?
Kwema.
Bwana huyo msichana ndo wewe hiyo mimba ni yako kweli, kwa sababu huyo kijana wangu huyo inaonyesha hiyo mimba kapakazio wewe.
Sasa mbona unalazimisha kuwa mimba kwangu? Unajua mimi nani? Nyosha maelezo kwanza. Mbona unayumba yumba kwenye maelezo yako? Nyosha maelezo. Wewe unajua mimi ni nani?
Nasema hivi nisikilize. Huyo mwanamke yenyewe mmekutana wapi?
Wewe unajua mimi niko wapi? Unajua kwanza unaongea na nani au kwa sababu tunaongea kwenye simu nyingine?
Mimi unajua naongea na nani?
muelezee nani.
Wewe unajua mimi ni nani?
Wewe unajua mimi ni nani?
Ndio maana kwamba hivi usitake tujuane.
Mimi nataka tujuane kwanza. Wewe ni nani na mimi wewe unajua mimi ni nani?
Okay sawa.
Huyu baba yangu.
Wewe ni nani?
Wewe ni nani kwanza?
Wewe unasema nataka tujuane. Nakuuliza wewe ni nani?
Ndo nimekuuliza wewe ni nani
Wewe
Huyu baba yangu, ni baba yangu.
unayeongea.
umekuta na mzigo wa mtu. Ushafahamu? Na huo mzigo inaonyesha nyinyi mnafanya michezo yenu na huyo.
Wewe
Kwa hiyo hiyo mimba inaonekana ni ya kwako wewe.
mimi wewe sikufahamu na mimi unifahamu, si ndio bana?
Ndio.
Tumekutana tu na huyu jamaa amekupigia simu na kukueleza kwamba amenikutana na huyo mtu wake, si ndio?
Imekuwaje?
Kwa hiyo kikubwa unachotakiwa kuelewa ni mazingira gani ambayo mimi nimekutana na huyu mtu.
Naomba nieleze sasa, ndio nakusikiliza.
Ehe. Sasa unapoanza kupaniki sijui oh mimba ni ya kwako.
Hebu achana na mama.
Umesikia?
Twende, twende, achana naye.
Achana naye.
Huyu mimi simjui, mimi nimekupenda
Oa bro.
Ngoja.
wewe.
Mimi mwanaume unajua.
Wewe. Mwanaume nini? Mimi
Tulia basi, mimi siongee na wewe.
Ngoja kwanza dada.
twende, twende mpenzi wangu,
Uje
Ngoja.
twende mpenzi wangu. Ah no bwana, we nini?
karibu vitu vyote hapa.
Wewe ni bora unataka kuniharibia.
Ongea.
Unataka kuniharibia nini kwa bwanangu?
Mwacha ongee. Mwacha ongee.
Mimi huyu simtaki.
Mimi masuala ya kusema kwamba
Twende, twende, wewe umenipenda mimi. Najua utampenda na mtoto wangu, huyu simtaki.
nisikilize kwanza.
Twende bwana.
Nisikilize.
Leta kusaidie begi.
Oa mimi hamna shida.
Ngoja.
Leta kusaidie begi mpenzi.
Ngoja. Kwa hiyo jamaa huyu ni mtu wako.
Ni mwanamke wangu.
Ni mtu wako? Ah, basi niendelee, endelee na
Niendelee mimi wakati tunakuta wewe endelea naye.
sasa.
Wewe mimba inaonyesha ni ya kwako.
Kwa hiyo unataka uniachie mzigo wakati mzigo ni wako.
Twende
Wewe
Mzigo si
bana, twende,
endelea na mzigo wako.
hapana.
twende, twende mpenzi wangu. Twende kaka, mimi nimekupenda wewe bana.
Ah, hapana bana.
Nimekupenda wewe bana. Mimi napenda wanaume wafupi, smart kama wewe.
Ah,
Leta nikusaidie begi mpenzi wangu.
ah, hapana, hapana, hapana.
Twende bana. Hapana nini?
Wewe niachie mimi niendelee na shughuli zangu bwana.
Kwa hiyo nipende. Na hii namba ulionipa ni ya ofisi.
Mimi na mtu wangu na nampenda na yaani niko serious katika mahusiano yangu dadangu.
Ndio, hata mimi si umeona nimeachana na bwanangu yule pale. Umeona yule pale, nimeachana naye nimekubali tu. Wewe kama unanipenda mimi sitapenda na mtoto wangu mpenzi.
Hapana, hapana.
Leta nikusaidie begi. Mimi nakupenda bana.
Hapana.
Hapana nini?
Hapana.
Kwa hiyo hujanipenda? Kweli. Na hii namba umenipa ni ya ofisi.
Ni ya ofisini hiyo. Wewe ukinipigia ni namba ya ofisi.
Wewe mbwa wewe. Mbona yule ni simpendi yule. Sikiliza basi nikwambie, sikiliza. Kaka, kweli umenikataa kweli?
Kaka, njoo mwanangu. Njoo tuongee. Jana malizane naye. Wa bro, hamna ukweli wowote pale.
Hamna chochote.
Kweli mwanangu? Yeye amekwambiaje? Hebu niambie, njoo tuongee mbona.
Eh?
Njoo tuongee mara moja. Yeye amekwambiaje?
Mimi nimekutana naye ananiambia ananipenda.
Da. Ana mimba ule.
Ya, sasa sijui mimi sifahamiani naye kabisa yani.
Kwa hiyo mmalizana naye.
Mimi siwezi nikamalizana naye kinanilio kwa sababu ananipenda, ananikutaje njiani tu afu ananiambia ananipenda.
Wewe unataka kunigombanisha na ukaka, unanionea wivu. Hapo acha roho mbaya. Kwa nini hutaki nipate bahati?
Wewe endelea naye tu bana.
Nishasema mimi sitaki watu warefu weupe.
Mbona kama njoo kwanza mwanangu. Njoo kwanza nisikilize.
Namtaka huyu bwanangu mfupi.
Mimi si ndo nimekuita, mimi nimekuwa naondoka nimerudi.
Unataka kuniharibia. Basi ongea naye, mimi nakusubiri hapa.
Wewe pambana tu. Hamna namna. Ndio maisha labda.
Mimi nataka nimkatae.
Au wewe ukimkataa utakuwa umefanya kitu kimoja kibaya sana katika maisha.
Sasa kibaya gani?
Sasa unamkataje mtu ulikopo naye kwenye mahusiano?
Kwa nini mbona amenikataa pale?
Sasa ni yeye, wanawake si unajua akili zao. Anaweza kama amekukataa yeye, lakini wewe ugumu kulea ni mtoto tu. Mtoto ndo ngumu kulea, lakini mimba walea tu. Pambana, wasiliana na wazazi wake, maisha yetu. Ndio hivyo bro.
Baby.
Au mimba ndo namchanganya vile mwanangu.
Baby.
Inawezekana pia mimba inaweza ikawa inamchanganya.
Mpenzi.
Sababu wakati mwingine mimba inaweza ikakukataa wewe, mwisho wa siku utajikuta kwamba mimi ni mtu wangu lakini ananiambia mambo kama haya.
Da.
Kwa hiyo wewe pambana tu bro, hamna namna.
Baby. We usiniache tu. Ui.
Sawa.
Da, unanipa mtihani mwanangu.
Hamna namna bana.
Basi poa mwanangu.
Fresh.
Sema njoo bwana, njoo tukwambie, njoo.
Twende baby wangu mwache.
Njoo kwanza mwanangu, njoo.
Weko.
Mwache, mwache mwanangu. Njoo bwana.
Nimwache.
Njoo. Bwana, bwana mwanangu. Mimi nipo naye huyo. Na hapa tu kwamba tulikuwa tunafanya kipindi kimoja kinaitwa Hivi ni Kweli kutoka Wasafi TV. Tumekubamba leo mwanangu na umeingia kwenye 18 zetu. Tumekuweza leo. Kinyamwezi kabisa. Kuna watu wanajifanya wanajua sana kuelekeza, ila wanavyovielekeza vieleweki. Mimi naitwa Motown Sanya, asante sana kwa time yako. Asante sana kwa kuitazama Hivi ni Kweli kwenye TV yako Wasafi TV, Africa is watching. Nembo ya mtaa Wasafi Beti, mkwanja kila beti, bashiri michezo tofauti tofauti kwa kutumia Wasafi Beti. Unavuna mapene kwa kutumia Wasafi Beti. Michezo iko mingi mle. Kuna mpira wa miguu, kuna mpira wa kikapu, kuna kasino. Kwa hiyo una beti kwa kutumia Wasafi Beti. Unabonyeza www.wasafibeti.co.tz kisha unavuna mapene kwa kutumia Wasafi Beti, mkwanja kila beti. Tukutane tena next time. Motown Sanya, Abdi Shuzi, miguu mikali OG kabisa, Kinyamwezi unapoa. Bwana, behind the camera na washikaji zangu ambao haina haja ya kuwataja kwa sababu mnawajua, na kama mwajui hawana umuhimu. No, anaitwa Baba Nai, anaitwa Chuma TZ, anaitwa Jako, anaitwa Chobi Dar es Salaam, afu anaitwa Ali. Nilikuwa naye Sophie kutoka Jua Kali, mtoto fulani hivi yani. Kinyamwezi. Oya, oya bro. Si usinifikirie kwa ubaya. Sina lolote nalolifanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha?
Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.